Kama hauna blender, tumia kinu. Dakika moja, ona, dakika moja. Sasa zikiwa hivi, nataka kuonyesha zinanuka kama njugu, exactly njugu. Zikiwa hivi, unafaa utumie kwa uchache sana, kwa sababu si mnaona zina tabia za kufura na kujivuta. Yaani kambegu kamoja kanazaa mbegu kama 20. Yeah. So chukua kiwango kama hiki kadogo tu. Wewe usiangalie kiwango changu, wewe eka kidogo kabisa. Eka kwa maji, isoku kwa maji. Sasa hii ni ya wale watu wako na haraka haraka, wale watu wako na haraka haraka ya kuenda kazini. Umetengeneza saladi yako, mwaga juu kwa chakula yenye unakula, mwaga juu. Ndugu yangu nakuambia, utaninunulia mbuzi wewe.
All problem related with woman. Namo yetu kiveti. Niletee kiveti hapa. Kiveti, niletee kiveti hapa. Kiveti ni mwanamke. Awe ana miaka 60, awe ana 70, awe ni ako na 15, mulete hapo. Huyo anaitwa kiveti. Kibeti, huyo ni kibeti. Guys, mashida ambazo unapitia kama mtoto wa kike, mama wa kike, uko hapo unapitia mashida, dua yako Mwenyezi Mungu ameijibu, kwa sababu mimi naenda kukuambia kakitu kanatoshana hivi kenye utakatumia na mashida yako ipone. Sema amin. Mama, nataka niwaambie shetani alifungwa na sasa mimi sina shetani yote sahii ananisumbua. Kwa hivyo naropokwa madawa za kuwasaidia na nikifanya kama sadaka. Kwanza ukiniangalia unaona nimeweza kuvumbua, nimeweza kucreate kitu ambacho wewe sijui kama unanitazama saa hizi unashindwa, kwani hiki ni nini kiko hapa mbele yangu? Na breathe vizuri, napumua vizuri. Si wakati nilikuwa navaa mavitu zingine zinanifanya nakosa kubreathe. Hiyo yote inaletwa kwa sababu ya kutumia kamumea kadogo, kananipatia mpaka maarifa, kananierevusha na kananiangalia mimi kama mtoto wa kike. Haka kamumea nataka nikwambie faida yako before tuende tutengeneze na wewe, kwa sababu hapa tu ndio mahali channel hii ndio utapata tu channel ya kipekee yenye tunatengeneza na wewe na tunakunywa na wewe, na kesho unakuja unaniona na unaniona mwaka unaisha, kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Unasumbuliwa na thyroid. Na before niwaambie, hii ni mumea ambayo Waarabu wanatumianga mwanamke akitoka kuzaa. Mwanamke akitoka kuzaa kuna zile uchafu wanga inabaki kwa tumbo, mwanamke kukosa maziwa, mwanamke anaingiwa na depression, mwanamke unajua akitoka kuzaa bado anafaa ajiangalie vizuri ndio viungo zake zirudiane vizuri. Unanielewa? Kiungo chake, yani kile kitumbua kirudiane vizuri ili mume wake aendelee na kufurahia katika ibada ya kushirikiana kitendo cha ndoa. Kuna wanawake wanaenda wanazaa vitumbua zinaharibika. Mungu angejua kitumbua kitaharibika kwa sababu ya kuzaa, tungekuwa tunazaa na mdomo. Angependa hicho kiungo kiharibike, kwa sababu kile kiungo ni kiungo ambacho kinafanya ibada nzuri sana ya kulete binadamu hapa kwa dunia. Ni kiungo kinatupatia raha. Na wewe ambaye hauna hicho kiungo jamani, kukosa kukosa ile ibada, unajua vile inafanyanga wamama wanakuwa na depression, wanakuwa na stress. Kukosa tu ile ibada ya tendo la ndoa kama ulikuwa that is umezoea. Guys, najua video yangu itakuwa mrefu kwa sababu navuta pumzi na furaha kuongea na nyinyi. Nataka nikupatie faida ambazo utazipata hapa. Wewe mwenye unataka madini ya chuma, yani unataka iron, unasumbuliwa na thyroid, unasumbuliwa na PCOS zenye saa hizi zimekiti mizizi. Wasichana wadogo wanasumbuliwa na PCOS na zingine ziza wana PC yao. Mama, sema alhamdulillah kwa sababu hii neema ya Mwenyezi Mungu inaenda kukuponya. Unasumbuliwa na magoti kuuma, gout, sukari, pressure, anemia. Uko na upungufu wa madini kama watu wenye wako Gulf. Hakuna mtu wako Gulf ako na madini yenye inatakiwa binadamu kukuwa nayo isipokuwa Maybe watu wadogo sana kama mimi unaweza ukapata kidogo niko na madini nyingine kwa sababu vitu kama hizi zinanisaidia. Lakini kuna mtu wako hapo na nikadama, kazi yake ni kuamka, kukatika, kufanya kazi, kupiga moshene hapa, lakini haezi akajishughulisha kujua ni nini itamuongeza nguvu kwa mwili wakati anaendelea na kazi. Sawa. Wewe unasumbuliwa na ukosefu wa nguvu za kiume. Wewe uko karibu kuingia menopause kama mimi. Mimi sijaianza hot flashes na hata menopause yenyewe sionangi nikiingia. Nenge nitaingia namna gani kama ninajiangalia vizuri? Menopause ni ya watu wenye sijui ni akina nani wanaingianga menopause. Ukikula vizuri na ukule vitu kama hizi, menopause hata utaingia very late, utaingia ukiwa 70 huko. Unaona? Nataka nikwambie venye utatengeneza hii kitu. Kama unanyonyesha inazidisha maziwa, kama uko kwa ile mzunguko wako wa hedhi sio mzuri, inasaidia hormones, iko na omega 3 mpaka omega 9. Iko na calcium, iko na magnesium, iko na high vitamin A, macho yako inaona mbali. Iko na vitamin E kwa sababu ya kufanya uluku good. Iko na high vitamin C. Inafanya unakuwa munyororo, uso wako unakuwa mzuri guys. Hizi zote ni faida nawapatia, msichoke. Inafanya uluku young and beautiful. Ukikula hii, chunga sana nywele yako itamea. Kuna video niliwatolea, sijui kama hata niliomba Mungu isiende viral kwa sababu nywele zangu zilitoka huku na nyuma, mkaona nywele zangu vile zilivyo ndefu. Kwa hivyo, hii ukikunywa, tegemea makucha zako kukata kila siku, tegemea mzunguko wako wa hedhi kuwa mzuri, tegemea kulook young, tegemea kuwa na mvuto, tegemea kukuwa na vitu vizuri katika maisha yako. So, nataka niuonyeshe venye tutatengeneza hii dawa na nyinyi, na tafadhali, hii mmea huwanga unafura sana. Wakati utatumia, tumia kiasi kidogo. Kama ni kijiko, tumia nusu, kijiko ile ya chai, kanusu tu. Kanusu peke yake, kwa sababu ina nguvu sana. Na pia unaweza ukatumia mara tatu kwa siku, kwa wiki. Mara tatu kwa wiki, kwa sababu ni mmea ambao ukishakunywa unataka pia nafasi ya siku mbili tatu ndio ufanye kazi vizuri kwa mwili. Na kama venye nimekuambia unafura. Kwa hivyo ukioverdose sio mzuri, unafaa ukunywe kwa kiwango. Na huu ni mmea ambao Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia tusikose kwa nyumba. Twende nikuonyeshe na nitakuandikia jina yake. Mengine zaidi mtasaidiana hapo kwa comment kama sitakuwa. Na pia usisahau kuenda kule, kuenda kufanya ile kitu. Ndio pia huko kwingine tuendelee kuwa pamoja. Tuende tutengeneze na tutumie. Na uniambie hapo kwa comment section. Unaniona namna gani? Niko smart ama siko smart?
Aya, ndio hizi sasa. Nataka uangalie, hizi ndio zinaitwa miracle seeds. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia tusikose hizi mbegu kwa nyumba yetu. Sasa leo nataka kuonyesha design nyingine ya kutumia kwenye salad na kwa haraka haraka, juu najua nyinyi mnakuanga na haraka kama mimi. Sasa hii ni njia haraka kwa sababu ukishazifanya hivi, unaona aki, yani nakwambia, na ni pesa. Nataka kuambia hizi nini nilikuwa nimenunua sijui ni ngapi, na haziishangi, haziishi, zinafura, zinafura, zinafura. Hizi ziko na omega 3, ziko na calcium, magnesium na ziko na high protein. High protein. Kama uko na mzunguko wa hedhi wako hauendi vizuri, ndio hizi. Sasa naziroast hivi kidogo, then tufanye nini? Alafu hizi unapanda kwako, hata unapanda hapo kwa mkebe. Unapanda tu, unakula tu kila siku, usikule kila siku, tumesema mara tatu kwa wiki, kwa sababu zina nguvu mno, ndio usi overdose. Hizi mtu yoyote mwenye anajua Uarabuni hizi, ukizaa hizi ndio unapikiangwa nini nayo, kama venye nilionyesha ile siku. Unaweza ukatumia kwa salad na unaweza ukatumia venye nilionyesha kutumia na ginger na maziwa. Kama unaumwa na miguu, mifupa, hali yako ni mbaya sana, ndio unaweza ukatumia hivyo. Na pia hii ni design sasa ya kuzitumia ndio uweze kuzifanya nini? Kutumia kwa salad. Ona, ona, ona. Na nimezitoa kwa moto. Ona miujiza. Ona, hivyo ndio zinaendanga kushoot. Ona, ona venye zinalipukanga. Unaona venye zinalipuka? Ona. Hivyo unaona? Na nishazitoa kwa moto. Hivyo ndio zinaendanga kulipua magonjwa yenye yako kwa mwili yako. Unaona?
Mnaona? Nataka kuonyesha hii staili mpya ndio ukuwa unatumia kwa haraka haraka. Kama una blender, tumia kinu. Kama hauna blender, tumia kinu. Dakika moja, ona, dakika moja. Sasa zikiwa hivi, nataka kuonyesha zinanuka kama njugu, exactly njugu. Zikiwa hivi unafaa utumie kwa uchache sana, kwa sababu si mnaona zina tabia za kufura na kujivuta, yaani kambegu kamoja kanazaa mbegu kama 20 ya. So chukua kiwango kama hiki kadogo tu, wewe usiangalie kiwango changu, wewe eka kidogo kabisa, eka kwa maji, isoku kwa maji. Sasa hii ni ya wale watu wako na haraka haraka, wale watu wako na haraka haraka ya kuenda kazini. Umetengeneza saladi yako, mwaga juu kwa chakula yenye unakula, mwaga juu. Ndugu yangu nakuambia, utaninunulia mbuzi wewe, utaninunulia zawadi nono wewe. Kama wewe unajua kurudisha mkono, utakuja kunishukuru. Mamako anasumbuka pale nyumbani kwa nini? Ona, si mnaona venye zimekuwa nyingi. Haya, koroga, zinanuka njugu haswa, si unaona? Sasa hii maji within 15 minutes itaanza kujivuta, si unaona already inajivuta. Then kunywa ukiwa empty stomach. Ni mzuri ukunywe nini asubuhi ukiwa empty stomach, ndio ukuwe na siku nzuri na siku yenye baraka. Na ukumbuke hii ni dawa za kisuna.